Mwenyewe uliingia timu zote mbili, aliingia timu hii, karudi kwenye timu hii, kakanusha barua ambayo ilikuwa imeandikwa. Sasa toka nigundue kwamba huu ni uchonganishi na uchochezi unafanywa kwenye wilaya yetu, nimeshaukataa. Maana huyu bwana alisema barua iliandaliwa, yeye akasaini tu. Na aliyeiandaa sijui aliandaa, sitaki nizungumze kwa leo, nimzungumze mtu sitaki, lakini haya ni makosa yanafanyika na ndio maana nimekataa. Uchochezi huo unakuja, mimi mwenyekiti nadanganywa, nazunguka na watu wawili, mwenyekiti unajua hili ni mbaya sijui nini, peleka watu maadili, kumbe kuja kujua ni maslahi ya watu tu. Sijawahi kuona kama ubunge ni mtamu kiasi hicho ambacho cha kutengeneza uongo, kuwasingizia wenzako uongo kwa sababu ya ubunge. Wakati hao watu wanagombea nafasi hizi, uongo haukuwepo, walishinda vizuri sana
kabisa.
Sasa sisi mwongo tutamwangalia na tukatae wote uongo wake. Awe na adabu, asiendelee kutugawanya. Tuendelee kuwa wamoja, yeye kama anagawanyika agawanyike mwenyewe.
Godfrey Philemon Gotola, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Leo tarehe 15 Februari tulikuwa na baraza maalum la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Kimsingi ni baraza kwa ajili ya kuwekana timamu, lakini kuwekana sawa ya jumuiya yetu Umoja wa Vijana. Basi tunatumia vikao hivi kushauriana na kuweza kuwekana sawa. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi na tumeshauriana mambo mengi, na kimsingi na sisi kwa niaba ya jumuiya tumetoa msingi na msimamo na dira yetu ambayo kimsingi tunakwenda nayo katika mwezi Oktoba ambao ni katika uchaguzi huu mkuu wa rais, lakini pia wabunge pamoja na madiwani. Kwa kiupekee tunasema kwamba kwa kazi kubwa ambazo amezifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hatuna budi ya kuendeleza ile zima na ndoto alionayo ya kuweza kutuongoza katika taifa letu. Na mkutano mkuu umekwisha toa maazimio na tumeamua kwamba tutakwenda kusimama Samia Suluhu Hassan kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba juzi walikuja hawa wapinzani na vita vyama rafiki wamekuja wakafanya mkutano wao mkubwa sana hapa wilaya yetu ya Tarime na makamu wao mwenyekiti wa chama chao cha Demokrasia na Maendeleo, na kimsingi wametoa misimamo mbalimbali kadhaa tumeiona kwenye vyombo mbalimbali vikiripoti wakijinadi na kusema kwamba no reform no election. Sasa niseme tu kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Sasa hakuna chama chochote chenye nguvu ya kuzuia utaratibu na sheria isiwe implemented. Sasa wao si chama kikuu, si chama cha kitaifa, bali ni chama cha kisiasa wanaoamini katika itikadi zao. Sasa wao si wasemaji katika taifa hili kwamba bila wao, bila marekebisho hayo ya katiba, basi hapatafanyika uchaguzi. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara, tuko timamu, na kelele hizi na maneno haya ya watu waoga tumekwisha sikia ni miaka kenda sasa wakijinadi na kusema mambo mbalimbali juu ya misimamo yao, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema tutafanya uchaguzi wa haki na uchaguzi ambao utafuata sheria za nchi yetu, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kinaheshimu katiba, lakini kinachoheshimu sheria. Jambo hili ambalo tumeliona linaweza likaleta athari kubwa ndani ya chama na jumuiya, Tumelipinga kwa kiasi kikubwa na tumewashauri vijana wafuate hasa utaratibu na vile ambavyo kanuni ya Umoja wa Vijana inavyotaka tuishi. Kwa hiyo ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kweli ilitokea taharuki, lakini sasa tuko pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daudi Marwa Ngicho amekuja na kaeleza misingi na misimamo juu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Tarime, na amewasa vijana, amewashauri mambo mbalimbali. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yakitokea na vijana wameona, wameelewa, wameeleweshwa na pia wameshauriwa na kimsingi walikuwepo, wapo hao viongozi ambao wanatumia fedha zao, ushawishi wao kwa ajili ya kutaka kuwagawa hawa vijana kwa ajili ya maslahi yao.